Alafu dada, kwenye hicho kifuko leo umebeba nini? Maana sio kawaida kuja na kifuko shambani.
Mdogo wangu Zungu, usiwe na haraka. Kwa kazi hii niliyoiona, najua utakuwa umechoka, ila nimekuletea kitu kitamu sana ambacho unakipendaga.
Suluhisho. Suluhisho.
Katika hali hii. Na yule mwanamke nitakuja nifanye kitu kibaya hata kuja kusahau katika maisha yake.
Mwanamke mwenyewe ni nani?
Ni Kimwana.
Yaani Kimwana? Unamaanisha Kimwana huyu unamjua mimi mpangaji mwenzio pale au kuna Kimwana mwingine ambaye mimi simjui?
Ni huyo huyo. Ni huyo huyo Kimwana huyo unayemjua wewe. Cheka, lakini Kilaka, imagine mtu anakutengenezea mazingira yote ili tu wewe uachane na mpenzi wako unayempenda. Mtu hauna mahusiano naye. Yaani from nowhere tu nakuja na niharibia kwa mpenzi.
Sawa. Nenda. Mimi nakuja huko huko na nikija tutakuja kupata suluhisho ya hili linaloendelea. Alafu nenda babu. Usiwe hivyo Kimwana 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 kafanyaje bwana mtoka. Sawa bwana. Ah, nenda, mimi nakuja huko huko. Haya kweli mapenzi yana mwenyewe. Hadi wamepatikana. Tozi, Nyangema, Bisho. Mapenzi shikamoo mpaka wewe. Oh, mimi funda mapenzi. Najua mapenzi, unajua mapenzi. Babako na mamako mwenyewe hawajawahi kuyajua. Wewe ndio unajua mapenzi. Uko haja kunyoshe.
Naomba hicho chakula ulicholeta nile.
Wewe nawe una haraka, hem tulia huko. Yaani leo hey.
Ah, chips kuku dada.
Sasa je, unakipendaga?
Dada, hapo umegusa kunako. Kwanza dada umetoa wapi?
Mdogo wangu Zungu. Kama ukikubali tu ule mpango wangu niliyokuambia juzi, vyakula hivyo ndio vitakuwa vyakula vyetu kila siku.
Iye yeye wamwamini kafanya kufuru. Anataka kutuua au shida yake ni nini? Au ameweka na nini na utovu wa magome ya mwarobaini au mwanamke na vile alivyopendeza unajua atakuwa na hela na kuhusu kuvaa nguo nyeupe na hela kuhusu hala yako.
Kwa hiyo dada, kuniletea hichi chakula ndo lengo lako ni ule mpango wako au? Unahisi ndo utakuja kunishawishi kwa ajili ya chakula? Sitokubaliana nalo, shika. Ushankela kwanza.
Zungu, Zungu, Zungu.
We kijana, we kijana, samahani, hem, njoo mara moja. Njoo usiogope, njoo usiogope kijana, usiogope. Nimeshakwambia usiogope. Ujambo?
Jambo.
Kama nakufahamu wewe. Wewe si ndo Zungu wewe, mjukuu wa mzee Jama, mtoto wa nani ule Jovin eh? Babako ni Jovin. Ah, nimekuita ulipopita nikaona kama nimekufananisha, ndio maana nikakuita, kumbe niko sahihi. Umekuwa sana Zungu. Zungu, usiwe na hofu.
Naam.
Wewe babu yako mzee Jama na baba yangu mimi walikuwa ni marafiki wakubwa sana. Wewe Zungu ni ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu Zungu, wewe ni ndugu yangu. Sawa Zungu, wewe ni ndugu yangu. Umetoka wapi kijana?
Natoka shamba nenda nyumbani.
Zungu, hebu nitajie namba zako za simu.
Kwani unaitwa nani?
Au sio hofu kijana wangu. Tajie namba zako za simu. Usiogope.
07 63 49 55 68.
Tayari nishazikalili zimekaa kichwani. Usiogope Zungu, wewe ni ndugu yangu kabisa. Sawa? Nitakutafuta ili kwa mawasiliano zaidi. Sawa? Na namba yangu inaishia na 86. Ukiona nimekutafuta, tutakuwa tunapiga story, tunashirikishana mambo yoyote. Sawa kijana wangu Zungu?
Sawa.
Haya, msalimie dada yako Zungu.
Sawa.
Takutafuta. Si umenipa namba zako?
Ndio.
Takutafuta na mimi uwe na za kwangu. Ya kwangu inaishia 86.
Suluhisho, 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 tupate wapi suluhisho? Suluhisho, suluhisho, tupate wapi suluhisho? Watu wanauana kutafuta suluhisho.
Nani hususa hizi? Mariamu. Kwani wewe uko wapi? Usiwe na pressure Mariamu. Sasa sikia, cha kufanya njoo nyumbani tuongee. Niko hapa nyumbani. Njoo haraka. Sawa.
Suluhisho, suluhisho.
Kamdagadegedu, adibagadaga, kamdagade, kamgagadegedu, waze aze gaje, kamgagadegedu, aze aze. Kamgagadegedu, aze aze aze. Gagadegedu, aze aze aze.
Suluhisho, suluhisho, tupate wapi suluhisho? Suluhisho, suluhisho, tupate wapi suluhisho? Watu wanauana kutafuta suluhisho, wengine wanasalitiana kutafuta suluhisho. Suluhisho, suluhisho. Oh, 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 yeah. Oh. Usoni ni kama mtu, lakini kumbe si mwanadamu. Amejawa na ukatili, kulipa kisasi cha damu. Suluhisho, suluhisho, suluhisho ni nini? Suluhisho, suluhisho, suluhisho ni nini?
Mariamu, siku mbili hizi ndio umekuwa hivi. Karibu. Pita shoga yangu ukae.
Asante.
Karibu rafiki yangu Mariamu. Pole sana.
Asante shoga yangu.
Du, Mariamu, mi naona sio hali ya kawaida kabisa. Ila nina wazo. Sijui kama utanielewa kabisa.
Wazo gani hilo Nato? Kwa nilivyochanganyikiwa, niko tayari kwa lolote.
Mariamu, mimi wazo wangu ni kwamba kwani tusiende kwa mtaalamu?
Nato, mtaalamu tena? Mimi naogopa. Katika familia yetu hatujawahi kufanya hilo jambo, na wala mimi tangu kuzaliwa kwangu sijawahi kufanya hilo jambo.
Mariamu bwana, waganga ni wajuzi wa miti. Tukienda watatusaidia. Hautakiwi kuogopa moja kwa moja. Mimi na wewe tutakuwa bega kwa bega.
Rafiki yangu Nato, yani kiukweli mimi naogopa, lakini kulingana na hili jambo lilipofikia, sina budi, twende tu.
Mariamu, hapo utakuwa umefanya uamuzi sahihi. Sasa hivi tunaondoka.
Unakula naye, unacheka naye, kumbe huyo ndiye mbaya wako. Unashinda naye, unatembea naye, kumbe huyo ndiye mbaya wako. Adui wako ni wa nyumbani kwako.
Shoga yangu, haina haja kupoteza muda.
Jamaa ametokea wapi huyu? Mimi nafukuzia swala au niende mpeperusha? Hapa niende huku niende huku. Hiyo yote ni kwa sababu ya mke wangu. Mke wangu mimi ananidharau sana. Nilikuwa kujitafuta niseme nipambane nitafute hela. Niwe mwanaume awe mwenye akili. Hapa mtafutaji achoki. Naendelea kumfukuzia wilaya. Ana vitu vizuri. Huyu anaonekana kabisa ana vitu vizuri.
Suluhisho, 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 tupate wapi suluhisho? Suluhisho, suluhisho, tupate wapi suluhisho? Watu wanauana kutafuta suluhisho, wengine wanasalitiana kutafuta suluhisho.